Wadau katika sekta ya utalii pamoja na viongozi wa kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kuharakisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi ili kufufua utalii ambao umefifia. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wadau mbalimbali sambamba na viongozi katika kaunti hii wanasisitiza kwamba serikali ya kitaifa iharakishe ujenzi wa uwanja wa ndege wa Malindi ili kuhakikisha kwamba uchumi unadumu katika eneo hili.
The cleanup has given hope to Malindi residents. So just the airport is going to make the change that we need. We are already looking at industrialization, like I said, with the companies to do with the recycling, initiating the circular economy, the blue economy, all those go in tandem. So Malindi is ready. We are clean and ready for the airport and any other development.
Our runway is not enough for the big aeroplanes. Now we are asking the government again, once more, to please, if they can hurry up the finish of the runway so that we can have the bigger aeroplanes landing in Malindi.
Kulingana na wadau hawa basi ni kwamba hatua ya kutopanuliwa kwa uwanja huu wa ndege imesambaratisha pakubwa uchumi katika eneo hili ambao hutegemea pakubwa katika sekta ya utalii.
We have very many people. Ethiopian Airlines wants to fly here. We want to have direct flights from Italy. We want to have direct flights from Europe. But that cannot happen because this airport cannot sustain those kinds of flights. And therefore, we are still urging the government that it is high time that they took interest in investing in the airport in Malindi.
Once we have the airport here, the tourists can have the benefit of both the beach and wildlife, because now the road to Tsavo, Salagate is all tarmacked. So they could get a variety of value proposals once they reach Malindi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.